رب العالمين. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا وحبيبنا وشفيعنا ومولانا محمد عبد الله ورسوله، أرسله الله بين يدي الساعة بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. نشهد أنه قد بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة ومحى الظلمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى أصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، إخوة الإيمان، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل، فقد فاز المتقون. واعلموا أن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله ألا نكون من أصحاب النار. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. Ndugu zangu katika imani, hakika baada ya kumhimidi na kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala pamoja na kumtakia rehma na amani kiongozi wetu mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, leo ni siku nyingine tena ya Aljumaa, siku ambayo sisi Waislamu tunakusanyika katika nyumba za Allah subhanahu wa ta'ala kwa ajili ya kutekeleza ibada ya salatul Jumaa, lakini ikitanguliwa na khutba mbili. Amma mawdhu'una al-yawm, an Abi Hurairah radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala man naffasa an mu'minin kurbatan min kurabi dunya naffasa Allahu anhu kurbatan min kurabi yawmil qiyamah, wa man yassara ala mu'sirin yassara Allahu anhu fi dunya wal akhirah, wa man satara musliman satarahu Allahu fi dunya wal akhirah, wa man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman sahala Allahu bihi lahu tariqan ila aljanna, au kama qala sallallahu alayhi wasallam. Ayuha almuslimun, ndugu zangu Waislamu, maudhuu ya khutba yetu ya leo ni hadithi niliyoisoma katika aloisimulia sahabiyul jalilu hadha Abu Huraira radhiyallahu anhu. Lakini kwanza kabisa Na kuhusieni kama ambavyo naihusia nafsi yangu katika jambo zima la kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hakika wamefaulu wenye sifa ya kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Katika hadithi niliyoisoma anatusimulia Abu Huraira radhiyallahu anhu maneno ya kiongozi wetu mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na mtume sallallahu alaihi wasallam kwetu sisi ni mwalimu wetu na ni kiongozi wetu na ni kioo chetu. Kwa hivyo anatufundisha sisi umati wake. Katika hii hadithi anasema, man nafasa an mu'minin kurbatan min kurabi dunya nafasa Allahu anhu kurbatan min kurabi yaumil qiyama, mwenye kumtatulia yoyote, mwenye kumtatulia Muislamu mwenzake shida moja au tatizo moja katika matatizo ya dunia, Allah Subhanahu wa Ta'ala humtatulia mtu huyo tatizo miongoni mwa matatizo ya siku ya Kiyama. Ayuhal muslim, ewe ndugu yangu Muislamu, siku ya Kiyama ni siku nzito. Kwa ufupi wa siku ya Kiyama, kauluhu ta'ala, ni Allah Subhanahu wa Ta'ala alipotuambia yauma yafirru almar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi likulli mri'in minhum yawma idhin sha'nu yughnihi. Hii ndo siku ya Kiyama, tena kwa mukhtasar kwamba ni siku ambayo Allah anatusimulia, ni siku ambayo kila moja atamkimbia ndugu yake, atamkimbia mzazi wake, mama yake au baba yake, atamkimbia mke wake, atamkimbia mtoto wake, atamkimbia jamaa yake. Anamkimbia kwa lipi? Kutokana na hali ambayo itakayokuwepo katika siku hiyo. Likulli mri'in sha'nu yughnihi, kila moja siku hiyo atakuwa anashughulishwa na nafsi yake tu, aseme ya laitani qaddamtu lihayati, natamani ningetanguliza kwa ajili ya leo, lakini siku hiyo imeisha. Ulipewa miaka 80, miaka 60, miaka kadha wa kadha ulipewa, hukuifanyia kazi. Leo hii unaanza kusema ya laitani qaddamtu lihayati, unaanza kutamani kwamba jamani, ningetanguliza kwa ajili ya nafsi yangu siku ya leo. Wakati huo ulipopewa umri huo, wewe ukawa duniani upo upo, haufanyi kazi umri wako. Matatizo ya Waislamu yanakuelekea, wengine wanakueleza, wengine hawakuelezi. Ukiwatizama tu unajua huyu ana shida. Mimi na pocket money na si kwenye CRDB na akaunti, kwenye NBC na akaunti, kwenye pale Airtel Money, sijui Tigo Pesa wa haluma jarra, pote huko una pesa, lakini unaelezewa shida na Muislamu mwenzako, huwa fakir miskin, ni fukara, ni maskin, au talibul ilmi, au mwenye haja zake, ni armala, ni yatima. Wewe tena amekuelezea bwana, mimi sijala siku kadhaa, mimi kadha wa kadha, lakini pamoja na hivyo pocket money ulionayo, akaunti zinasoma kila section, lakini huna muda wa kumsaidia huyu alokuomba. Ilhali ukimsaidia mtu huyo, siku ya Kiyama Allah Subhanahu wa Ta'ala atakutatulia matatizo ya siku ya Kiyama. Kwa hiyo man nafasa an mu'min, mwenye kumtatulia tatizo Muislamu mwenzake katika matatizo ya kidunia, basi Allah Subhanahu wa Ta'ala atakutatulia matatizo ya siku ya Kiyama. Si hivyo tu, waman yassara ala mu'sirin yassara Allahu anhu fi dunya wal akhirah, na mwenye kumwepesishia mwenye uzito. Kuna baadhi ya ndugu unakuta huyu ana uzito wa jambo fulani, mwingine anahitaji kuoa, hana mahari, hana uwezo, Wewe una pesa chungu zima, unashindwa nini kumwezesha huyu kijana naye apate uwezo huo? Unashindwa kumwezesha vipi talibul ilmi ambaye anatafuta ilmu, hana ada, hana ya chakula, hana ya kinywaji, hana ya kununulia kanzu, hana kadha wa kadha. Unashindwa vipi kumsaidia mtu huyo ili wewe pia Allah akutatulie, akufanyie wepesi mambo yako ya duniani na ya akhera? Aya ummata Muhammad sallallahu alaihi wasallam, enyi ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tuko wapi na mafundisho yale alokuwa nayo mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Tunafahamu kwamba mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anaijiwa na watu wa aina zote, wenye shida zote za kidunia, za kiakhera, zote alikuwa anaijiwa nazo na anaweza kuwatatulia. Mwingine anasema ya Rasulullah, ma akaltu thalatha ayyam, mimi sikula siku tatu, hebu nifanyie wepesi wa mimi niweze kupata riziki. Mtume anaingia ndani, anaangalia kuna kitu gani, anatoa alicho nacho. Tofauti kabisa na zama tulizo nazo. Kipengele cha hadithi kinasema waman satara musliman, waman satara musliman satarahu Allahu fi dunya wal akhirah, na mwenye kumstiri Muislam basi Allah subhanahu wa ta'ala atakustiri hapa duniani na kesho akhira. Ndio hiyo, ukishamsaidia mtu usianze kusema huko mtaani fulani nilimpa kadha wa kadha, ile kanzu umeona aloivaa, aliweza kusomea hata khutba, aliweza kuingia nayo darasani, aliweza kufanya kadha wa kadha. Yule mke unamuona aliooa yule kijana, mimi ndo nilomwezesha. Usije ukafanya hivyo, msitiri Muislamu mwenzako. Ukifanya hivyo, satarahu Allahu fi dunia wal akhirah, Allah pia atakustiri hapa duniani na kesho akhira. Na sote tunapenda kustiriwa, maana kila moja ana aibu zake, ziwe ni kubwa ni ndogo, zenye kudhihirika zisizodhihirika, kila moja anahitaji kustirika aibu zake. Fa in kana alhal hakadha, hali kama ndio hiyo, basi ni vema kusitiriana pale ambapo umemsaidia yule, pale ambapo ulimuinua huyu, pale ambapo umefanya kadha, pale ambapo umefanya haya na yale. Fala tanshuru inda al-akharin, usitangaze kwa wengineo. Kwa hiyo man nafasa an mu'minin ya kwanza, wa man yassara an mu'minin ya pili, wa man satara musliman thalatha. Haya ni mambo matatu ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam anaufundisha umati wake ili umati wake huo waishi kama ambavyo inavyotakiwa kwa mujibu wa mafundisho ya Allah subhanahu wa ta'ala na mafundisho ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ayuha almuslimun, ndugu zangu Waislamu, khudhi thalitha au rabia ya nne, waman salaka tariqan yaltamisu fihi ilman sahala Allahu lahu bihi tariqan ila aljanna, na yoyote mwenye kupita katika njia hiyo anapita ili atafute ilmu, basi Allah subhanahu wa ta'ala atamfanyia wepesi mtu huyo kupata njia ya kuelekea peponi. Na mmoja katika wanazuoni alisema, likulli shay'in tariqu wa tariqul janna alilmu, kila kitu kina njia na njia ya peponi ni elimu. Wal ilmu nurun, na ilmu ni mwanga, na ilmu ni uongofu, na elimu hiyo imedhihirika na imesheheni. Na sisi ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam tumesifika kwa kuwa kwetu na ilmu. Sisi ummati Muhammad tumesifika kwa kuwa kwetu na ilmu. Sasa itakuwa ni maajabu kwa Muislamu anakuwa hajui kusoma hata Qur'ani. Yaani kama unajua kusoma Qur'ani, eti unaishia pale idha jaa au ukizidi kidogo pale araaita, Au malizi hata juzu ama, anta miskin faqir, we ni mskini, ni fakiri. Kwa nini usijue kusoma Qur'an? Kwa nini usijue ilmu ya kisheria? Ikiwa Muislamu hajui angalau kusoma Qur'an, basi itakuwa ni sawasawa na mtu ambaye amevaa saa ya 100,000 au ya bei yoyote ya juu, alafu hajui nyakati za swala. This is big problem, inakuwa ni tatizo kubwa. Kwa hiyo Waislamu tunahamasisha na tunasema kila mmoja akae imara katika kusoma Qur'anul Karim 24 hours. Shughulishwa na kusoma Qur'an, isije kafikia siku useme shaghalatna amwaluna wa ahluna fastaghfir lana, umshtakie Allah, ya Rabbi, sisi tulishughulishwa na mali zetu na watoto wetu na vyoo vyetu na kadha wa kadha, hadi tukashindwa hata kuisoma au tukashindwa kushikamana na Qur'anil Karim. Na Allah ametuahidi, waman a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan dhanka wa nahshuruhu yawma alqiyamati a'ma. Yule ambaye anakengeuka, anaipa mgongo Qur'an, yule ambaye hana habari na ilmu ya kisheria. Darsa zinatangazwa hapa usiku na mchana kwamba jamani, leo kuna darsa. Mtu hana hata cha kwenda kufanya huko nje, lakini anaenda kupiga bla bla huko, anaenda kwenye vijio vya kahawa, alkasusu na kwengineko, anapoteza muda. Ya, kazi yake ni kuangalia saa tu, saa 2 mfika, twende tukaswali, ambapo ungekaa baina almaghrib wal isha, kam min alfawaid tajiduha, ni faida ngapi utaweza kuzipata kupitia kujua katika ilmu ya kisheria. Ayuha almuslim, ewe Muislamu. Tena Mtume katika hadithi akasema, wamajtamaa qaumun fi baitin min buyuti llah yatluna kitaba Allah wa yatadarasunahu fima bainahum, na hawakai watu katika nyumba miongoni mwa nyumba za Allah subhanahu wa ta'ala wakisoma Qur'ani watu hao, kisha wakidurusishiana masomo mbalimbali, illa nazalat alaihimus sakinatu, isipokuwa utulivu utawashukia, utulivu utawashukia. Wa ghashiyatuhumur rahma, na rehma itawavisha. Wahafatuhumul malaika, na malaika watawazunguka. Ni kheri iliyoje kuzungukwa na malaika! Kwani ni kheri iliyoje kupata rehma za Allah subhanahu wa ta'ala! Kwani ni faida iliyoje kufahamu mambo ya kiilmu, ilmu za kisheria. Salaf saleh, watu wema waliotangulia, walikuwa wakichoka, yani akili zikiwachoka walikuwa hawaendi. Wewe unasema ukichoka au ukitoka kazini umechoka, unasema ngoja niende kijio cha kahawa nikapoteze muda, sijui niende wapi na wapi nikapoteze muda, angalau nikatulize akili. Watu wema walikuwa hawako hivyo. Watu wema walikuwa wakichoka hivyo, wanaenda fi ilmi almawarith, wanaenda kukusanya, wanakaa kiringi, wanaanza kuelezana, mata hadha kam yarifu, huyu kafa, jamani, urithi unaendaje hapo? Yani walikuwa wanatumia fikra zao na wakati wao, wakati wamechoka, wanatatua mambo ya kiilmu alfaraidh, huyu mambo ya kurithi, huyu kafa arithi vipi, yule kafa arithi vipi, wa haluma jarra. Ayuhannas, enyi watu, sisi mbona hatuko hivyo? Kutwa tupo kwenye vijio vya kahawa, hatujai msikitini kama tunavyojaa katika muda huu wa Aljumaa, wakati tunafundishwa, ukiwa huna kazi, umemaliza shughuli zako, ingia msikitini upate baraka, upate rehma, upate maghfira, kwa sababu kila mwenye kufanya hivyo huombewa maghfira na msamaha na kila kitu kilichopo katika ardhi hii. Wa hata alhutu fil bahri, hata samaki baharini wanakuombea maghfira, wanakuombea rahma. Sisi umati Muhammad tumesifika kwa mambo ya kiilmu. Ndio maana zama zilizopita walikuwa wakishindana kwenye lile suku Ukadh pale au Taif. Suku Ukadh ni soko ambalo Waarabu walikuwa wanakusanyikana pale, wanaanza kushindana, ambaye ni fasaha katika habari za khutba anasimama mbele, Anazungumza khutba yake. Ambaye ni fasaha wa kuimba kasaid au mashairi anasimama mbele. Ambaye ni fasaha wa kusifu, kumsifu mfalme, kusifu ukoo wake, kusifu kadha wa kadha, anasimama mbele, anafanya hivyo. Wa hata alhadia yujad, mpaka na zawadi pia zinakuwepo. Ndio ile aliotunga ile huyu anaitwa Al-Asma'i, aliotunga ile beti alosema ile unasikiaga sautu safiri bulbuli hayaja qalbi thamili almau wazahru ma'an ma'a zahri lahdhi almuqali wa anta ya sayyida li wa sayyidi wa maula li fakam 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 tayamuni ghuzayulun uqayqali qad taftahu min wajnati min lathmi wardi alkhajali faqala la la wa qad ghada muharwilu walkhudhu mala taraban min fi'li hadha arrajuli fawalwalat wa walwalat wali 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 ya wailali faqultu la tuwalwili wa bayini lu'lu'ali qalat hina kadha inhadha jud bin nuqali wa fityatun saqawnani qahwatan kal'asali shamamtuha bi anfi azka min alqaranfuli fi wasti bustanin huli bizahari wasururu li wal'udu dan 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 dalali wa dan ila an qala tabtabit wa tabtabali wa saqfu saq saq saqali ila akhiri an qala, mpaka pale aliposema wannasu tarjumu jamali fi suqi bilqulqulali walkullu ka'ka'ka'ka khalfi wa min khuwailali hatta mashitu hariban ila liqa'i malikin mu'azzamin mubajjali ya'muru li bi khal'atin lakin ila an qala fi akhir al-abyat ana al-adibu al-alma'i min hayy ardhi al-Musul, mimi ni mshairi mkubwa kutoka sehemu itwayo Al-Musul kule Iraq. Nadhamtu qit'an zukhrifat ya'jazu anha al-adbuli aqulu fi matlaiha sautu safiri bulbuli. Hizi ni beti mshairi huyu alitunga kwa ajili baada ya watu kukosa hadia au kukosa zawadi kwa kutokana na kuzungukwa na mfalme. Yeye akatunga beti hizi kiasi kwamba hata uwe kama kompyuta, hata uwe vipi, huwezi hifadhi kwa wakati mmoja. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu wa antum muqinuna bil ijaba. Alhamdulillahi rabbil alamin wa bi ni'matihi tatimmu salihat thumma salatu wassalamu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa man nahja nahjahu wa man salaka tariqahu ila yaumiddin. Amma ba'd, ikhwatal iman, usikum wa nafsi bitaqwallahi azza wa jalla faqad faza almuttaqun. Ndugu zangu katika iman, na kuhusieni tena kama ambavyo naihusia nafsi yangu katika kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini pia tukiendelea na khutba yetu inayosema hadithi ya Abu Huraira radhiyallahu anhu, lakini yenye kichwa cha habari qadha'u hawaijil muslimin wa fadhlul ilmi, kukidhi au kutatua matatizo ya Waislamu na fadhila za ilmu, ambapo mwanzo wa hadithi Mtume amesimulia faida za kutatua matatizo ya Muislamu mwenzako. Kam minan nasi al'an, wangapi leo hii watu wapo mtaani, wengine talabatul ilm, maana napenda niwazungumzie wanazuoni au wanafunzi wa ilmu, kwa sababu mimi pia nilikuwepo huko. Kila mwanafunzi unayemuona ujue huyo mwanafunzi ana shida nyingi ambazo hawezi kuzieleza. Wewe una pesa kem kem kila section, alafu huyu mwanafunzi anakosa kula, anakosa kulipa ada. Majuzi mmoja katika wanafunzi alikosa pesa ya ada baada ya kuambiwa na walimu wake, tunahitaji ulipe ada alafu tukupe shahada. Alikuwa ni mutakharij, amehitimu, lakini amekosa ada ya miaka 3 ili apate shahada yake, ili iweze kumsaidia huko mbele ya safari. Wa antumul athriya, nanyi matajiri, wafanya biashara wakubwa, wafanya biashara wadogo, watu wenye uwezo, watu ambao wenye kila aina ya kuweza kutatua shida hizo, kuwasaidia maskini, kusaidia mafukara, kusaidia talabatul ilmi, kusaidia maasatidha, kusaidia wajane, kusaidia mayatima, kusaidia wasiojiweza, wa halumma jarra. Sisi mbona tunafeli? Kina Umar ibn Abdul Aziz waliweza vipi na sisi tushindwe vipi? Mbona wao walikuwa hawana hata habari za benki, walikuwa hawana hata M-Pesa, Airtel Money, Tigo Pesa, wa kul mashita hawakuwa navyo, lakini waliweza kutatulia raia mpaka saidat raiyatuhu, hadi raia wake wakawa wema, ikawa hakuna maskini, hakuna tajiri. Sisi hapa duniani ni watu ambao wa kuondoka. Usije ukapiga mahesabu mali ulizonazo utaishi nazo milele. Amwaluna lidhawil mirathi najma'uha wa diyaruna likharabi dahri nabniha. Mali tunazokusanya ni kwa ajili ya warithi wetu, majumba tunayojenga ni kwa ajili tu ya hii dunia, muda so mrefu yatabomoka. Yasalunaka anil jibal wa yasalunaka anil jibal faqul yansifuha rabbi nasfa fayadharuha kamil. Ayuha nnas, ndugu zangu Waislamu, aina nahnu, sisi tupo wapi? Mbona hata tupo mahala husika? Ukienda hivi unakuta watu wasiojiweza, ukienda hivi unakuta hivyo, ukienda kule unakuta hivyo, ukienda huku. Alafu leo hii kila mmoja ukimwambia shida, naye pia anakuambia hali ni ngumu, hali ni ngumu. Alafu ukimwangalia unajua kuna watu ukimwangalia hivi unajua huyu mashaallah, na ukimwangalia huyu unajua huyu ni, yani macho namna yalivyo yanajua kumtafsiri mtu, kuanzia mtu wa juu, wakati kabisa, wa chini kabisa, ambayo ndo fukara wal masakin. Sasa haya macho kama yanajua kutafsiri hivyo, wewe unashindwa vipi kutatua shida za Waislamu? Unashindwa vipi kutatua matatizo ya Waislamu ili uweze kupata amani siku ya Kiyama, yauma tubla sarairu. Kwa hiyo amwaluna lidhawil mirathi najmauha, mali tunazokusanya, Ali ibn Abi Talib anasema ni kwa ajili tu ya warithi wetu. Tena warithi hao unakuta ukishakufa ndio anafanya ubadhirifu. Wewe ulikuwa uko mgumu, wao wanaanza kugawa kama vile mvua inavyonyesha. Lakini wewe ulivyokuwa nazo ulikuwa mgumu, hutaki kusikia maskini, fukara, talibul ilm, yatim, armala, wajane wa ghairi dhalika, ulikuwa hutaki kuwasikia. Sasa wakati mwingine Allah subhanahu wa ta'ala anasema walladhina fi amwalihim haqqun ma'lum lisaili wal mahrum. Kuna wapo wanaoomba moja kwa moja, wanakuijia one way, shekhe kadha wa kadha wa haluma jarra. Lakini kuna wengine wanasema tutawakalna ala Allah, kama kuna mtu atanisaidia ya Rabbi fabiha wa ni'ma, kama ndo hivyo ndo hivyo ndo hivyo. Ayuha nas alaina an nantabiha, ni lazima tujitambue, tuwe kama kina Umar bin al-Khattab bil khulaswa. Hafidh Ibrahim anasema in jaa fi shiddati qaumi shariktahum fil ju'i wa tanjali anhum ghawashiha ju'u al-khalifati wad-dunya biqabdatihi fi zuhdi manzilatun subhana muliha faman yubari aba hafsin wasiratahu wa man yuhawilu lilfaruqi tashbiha. Anasema Hafidh Ibrahim kwamba Umar bin al-Khattab katika ile Amr Ramad, ule mwaka wa matatizo ulipotokea, Umar bin al-Khattab alishirikiana na watu wake katika njaa, katika matatizo, katika maproblem yote, ingawaje wa dunia biqabdatihi, Ilhali dunia iko mikononi mwake, Baitul Mali iko chini yake, kila kitu kipo chini yake. Lakini akasema qarqiri au la tuqarqiri, akiliambia tumbo lake lia au usilie, toa, piga kelele usipige, lakini lan tadhuqa shay hata yashbaa aulad alfuqara, hutonja kitu hadi wataposhiba watoto wa mafukara na maskini. Aina anta wa aina ana wa aina hiya wa aina huwa, mimi na wewe tuko wapi? Na huyu anayesikiliza hapa upo wapi katika hali ya kusaidia matatizo ya Waislamu? Sio tu tukitangaza habari za sadaka, una uwezo wa kutoa milioni, unatoa 1,000. Hii haifai bana. Unatakiwa utoe milioni kwa sababu ndio uwezo wako. Si ni amri ya Allah ametoa? Unafahamu Allah ametoa amri, liyunfiq dhu sa'atin min sa'atihi, liyunfiq dhu, lamu al-amri hiyo ni atoe tena amri, kila mwenye kutoa kulingana na nafasi yake. Kwa hiyo watu wasiwe mabakhili, watu waone hii dunia ni tunapita, tusaidiane ndugu zangu Waislamu, tutatuliane Waislamu matatizo, lakini khulasul kalam, tushikamane na kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala, tutafaulu katika dunia yetu na akhera yetu. Wa ulama usulul fiqhi, wanazuoni wa elimu usulul fiqhi walisema i'malul kalami aula min ihmalihi, kuyachukua maneno na kuyafanyia kazi ni bora sana kuliko kuyapuuza. La'allana naktafi bihadha, hadha wallahu a'lam. Akthiru min as-salati wassalam ala man amarakum bis-salati wassalami alayhi. Qala ta'ala inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim wa barik ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa sallam. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa nakis a'da'a wa a'da'a ad-din. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa nakis a'da'a wa a'da'a ad-din. Allahumma tawaffana muslimin wa alhiqna bis-salihin. Allahumma tawaffana wa anta radin 'anna birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma qdi hawaijana wa hawaij as-sa'ilin warham amwatana wa amwat al-muslimin washfi mardana wa marda al-muslimin. Allahumma aslih ulata umurina, Allahumma aslih ulata umurina birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma aminna fi awtanina wa jami'a awtan al-muslimin birahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar waj'alna minal maqbulin al faizin. Ibadallah, inna Allaha ya'muru bil adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkar wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Udhkuru Allaha yadhkurukum washkuruhu ala ni'amihi yazidkum wa la dhikru.